Waziri wa fedha anayeondoka Ukur Yattani amekanusha madai kwamba serikali ya Rais William Ruto imerithi hazina tupu katika wizara yake, akisisitiza kuwa wanaotoa madai hayo hawafahamu jinsi serikali inavyoendesha kazi yake. Ukur Yattani amesema hayo alipowahutubia maseneta kwenye kikao cha mafunzo huko Naivasha. Na vilevile mtazamaji, wiki iliyopita naibu wa rais Rigathi Gachagua alidai kuwa serikali yao imeweza kurithi hazina tupu na kwamba itachukua muda kabla ya hali ya mambo kuanza kubadilika.
Serikali inayoondoka madarakani imetumia jukwaa la mafunzo kwa maseneta kumjibu naibu rais mpya Rigathi Gachagua kuhusu madai yake kwamba hazina taifa itupu. Waziri wa fedha anayeondoka Ukur Yattani anasema wanaodai kwamba hazina fedha ina chini ya shilingi milioni 100 hawana ufahamu wa jinsi serikali inavyofanya kazi zake.
We argue out of ignorance. Like now, immediately after election, some leaders were saying that, okay, they did not find the coffers were empty, the treasury did not have money, there was only 93 million shilling that was found there. And we find it very, really, I don't know whether sympathize with the situation, because there's a lot of ignorance about it.
What is your assessment of our economy?
The situation is very bad.
Wiki iliyopita naibu rais Rigathi Gachagua aliambia NTV kuwa hali ya kiuchumi nchini ni mbaya kupindukia, maelezo na kwamba hazina taifa imekauka.
There is no money in the treasury.
At all?
And the little that we are collecting goes to salaries, and you have to keep the country going. So we need to do a lot.
Government does not collect money, stores in one place, keeps for 1 month, and then distributes after 1 month or after 1 year. We raise revenue on daily basis, and we fund governments on daily basis. And they are also then their competing needs.
Akizungumzia nafasi ya seneti katika kuchochea uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za kaunti, Ukur Yattani amesema maseneta wameshindwa kupaza sauti zao licha ya uwezo mkubwa wa kikatiba walionao, ingawa baadhi yao maseneta wapya na wale wa zamani wamesema matatizo makubwa yalianza kutokana na kipindi kigumu cha mpito mwaka wa 2013 wakati mfumo wa ugatuzi ulipoanza kufanya kazi nchini.
From where I sit, the Senate has no established authority in as far as managing the matters of the county government. Why I say this, one of the critical roles of Senate and the National Treasury is to ensure that there is prudence in management of financial public resources. Is this being done? I highly doubt.
It is true that some counties have employed in excess, but it is also true that there are counties that inherited a lot of staff from the functions that were devolved. And these counties, we can map them out as those former major municipalities in this country.
Sasa Waziri Yattani anasema kuwa serikali ya Rais Ruto imepata msingi thabiti wa kujenga uchumi wenye nguvu na unaojitegemea kutokana na sera za mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, japo amekiri kwamba kadhia ya ukusanyaji mapato si jambo rahisi. Maseneta wanamaliza kikao chao cha mafunzo hapo kesho na wanatarajiwa kuanza rasmi vikao vyao wiki ijayo.
We know a big portion.